Kigamboni oye! Mheshimiwa DC Sara Msafiri, mkuu wa wilaya ya Kigamboni, mstahiki meya wa Kigamboni, mkurugenzi wetu wa Kigamboni RMO, RMO amebaki wa afya, RIO na mwenyekiti wetu wa kamati ya ujenzi. Jamani, watu wote mimi nawasalimu kwa jina la Mungu Baba. Na napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana ndugu zetu kampuni iliyotujengea daraja la Mwalimu Nyerere, kampuni ambalo limejenga daraja kwa viwango vizuri, lakini nilipopata nafasi ya kukutana na kiongozi wao nikamwomba nisaidie kujenga ofisi mbili kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam, na alikubali. Na baada ya kukubali akaniambia tuanze na moja. Nikamwambia basi tuanze na Kigamboni na shule ya Vijibweni. Kwa nawashukuru sana kwa uaminifu wao ya kwamba wametimiza nusu ya ahadi, tena kwa kiwango kikubwa na kizuri sana. Kamati imepita kutembelea jengo, mkuu wetu wa wilaya amepita kutembelea jengo. Kwa kweli ni moja ya jengo bora lililojengwa, tena kwa viwango vya hali ya juu sana. Kwa nawapongeza wao kwa uaminifu wao, lakini na kwa mapenzi yao na kwa mahusiano yetu kati ya Tanzania na ndugu zetu wa China. Na pili, naomba niwashukuru sana walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya. Walimu 47 kufundisha watoto 3,700 sio jambo dogo na sio jambo la mchezo. Ni kazi ngumu sana. Hata kwa uwiano hakuna uwiano. Lakini si tu kwamba kufundisha watoto 3,700, watoto 3,700 walio kwenye changamoto ya upungufu wa matundu ya vyoo, madawati, madarasa, manake changamoto zao pia zinahamia kuwa sababu na vikwazo vya walimu kutokufanya vizuri. Lakini pamoja na hivyo vikwazo, kama alivyosema Mheshimiwa DC, mmevimeza vile vikwazo mkatanguliza upendo na utu na kiapo chenu, na hatimaye Vijibweni inafanya vizuri katika ngazi ya mkoa na kitaifa pia. Wanaendelea kuwapongeza kwa moyo huo, nami naamini mtaendelea kufanya vizuri na vizuri zaidi, na hata ifike hatua watu washangae ya kwamba jambo jema linaweza kutoka Vijibweni, na kweli waje waone mambo mazuri yanapatikana Vijibweni. Najua mnazishinda baadhi ya shule zingine ambazo ziko kwenye mazingira mazuri, zingine ziko katikati ya mji kabisa, wana mazingira yote na facility zote, lakini bado nyie watu wa Vijibweni mmefanya vizuri. Kwa hiyo hongereni sana walimu wetu kwa kazi nzuri mnayoifanya. Ndugu zangu wana Kigamboni, nyinyi mna bahati kubwa sana. Mna bahati kwa sababu mmepata wilaya chini ya utawala wa Rais Magufuli, na pia mmepata viongozi wenye dhamira njema kwa maendeleo yenu. Na mwaka huu wa fedha 2019 2020 tunakwenda kufungua mtandao wa barabara wa wilaya ya Kigamboni. Tayari fedha zimeshatengwa na serikali ya Rais Magufuli, na kama wiki mbili tatu zilizopita nilikuwa naongea na waziri wa ujenzi, na nitamchukua mkuu wenu wa wilaya, nitamchukua meya wenu, nitamchukua mkurugenzi, tutakuwa na mkutano. Tuna zaidi ya bilioni 80 ambazo zinakwenda kujenga mtandao wa barabara mkubwa kwa kiwango cha kupunguza kero nyingi zilizofanya Kigamboni isifunguke.
Nakumbuka ya kwamba tuna daraja ambalo limeshakwisha kukamilika, lakini pale visiwani kuna changamoto pale haijakamilika, na ndio maana barabara bado haijafunguliwa. Kwenye ziara yetu na viongozi wenu wa wilaya tutaenda kutafuta majibu kwa nini tunakwama na wakati fedha ishakwisha kutolewa, kwa sababu kila mmoja anamtupia mpira mwenzake. Na matumaini yetu kutoka visiwani pale tupate barabara inayotupeleka na kutuzungusha mpaka kwenye vile viwanda vya simenti, inayokwenda kuzunguka kutokea mpaka Kimbiji, afu inarudi kwenye yale majengo yaliyokwama yale. Maana yake angalau tuwe na mzunguko unaoweza kumfanya mtu akatoka darajani hapa akachanja mbuga zake mpaka akarudi akatokea darajani kwa upande wa pili wa kivuko, kwa maana ya feri. Tutakapokwenda kuketi tutampa mapendekezo yetu waziri, na bahati nzuri tuna waziri mzuri sana, waziri wetu wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, tena ni injinia, na yeye aliniambia jambo hili lazima tulifanye kwa pamoja. Na kama mnakumbuka nilipokuja kufanya ziara Kigamboni, mkuu wenu wa wilaya alinipitisha kwenye barabara na mimi niliona, na ndio maana kwenye uzinduzi wa daraja la Mfugale nikamwambia Mheshimiwa Rais ya kwamba pamoja na mengine yote, lakini Kigamboni kama tulikuwa tumeisahau, sasa tusaidie tupate pesa kwa ajili ya kujenga barabara ili Kigamboni iweze kufunguka. Mheshimiwa Rais katekeleza kwa kutenga zaidi ya bilioni 80 ambazo muda si mrefu tutaenda kuzifanyia kazi. Ndugu zangu, jambo la pili ambalo tunaendelea nalo ni mpango wa kuifungua Kigamboni kwa maana ya kuwa na showroom, ili magari yote yanayouzwa Dar es Salaam yaje yauzwe Kigamboni. Hili ni eneo muhimu sana. Tulianza huko, na kama unavyojua kawaida ya shetani haachi kunyemelea jambo lililo jema, na ndio maana wazazi wetu wanajua sio vyema ukiwa na ujauzito tu kaanza kutangaza huko mtaani. Ukianza kusema sema huko, wenye vimacho vya ajabu, macho ya husuda yale, waganga wa kienyeji wataanza kutafuta na kuhangaika kuroga hata mtoto asizaliwe. Asi tulivyowaambia tu kwamba tunataka tuhakikishe showroom zote zinakuwa Kigamboni. Wenye roho mbaya wako mpaka serikalini, na wako wengine na heshima zao, ukiwakuta wamepiga tai huwezi kuamini, lakini wakaanza majungu yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Mara Makonda ana eneo anatafuta kwa ajili ya mradi wake, mara wamekubaliana asilimia. Sasa umeanza wewe, haya mimi nimekubaliana asilimia, wewe umekubaliana nini? Sasa inakuwa ni majungu tu, na mwisho wa siku watu tunashindwa kupiga hatua. Na ndio maana siku ile wakati nafutulisha ndugu zangu wenye ulemavu nikasema hebu tuanze kujifunza kuwapenda watu bila hata kutegemea kulipwa kitu. Ukiwapenda wana Kigamboni utawafanyia mambo yaliyo mema, lakini kama huna upendo, kazi yako itakuwa ni kutafuta baya tu, hata kama alipo wewe unahangaika kufanya nini? Kulitafuta, jambo ambalo linaturudisha nyuma kwenye maendeleo. Sasa wamehangaika na majungu, lakini mwisho wa siku ukweli siku zote unapanda ngazi, lakini uongo uko kwenye lifti. Sasa matokeo yake uongo unawahi kufika kuliko ukweli. Lakini tunao matumaini ya kwamba ndoto yetu ya kuwa na showroom ya kisasa ambayo itakuwa ndio senta ya magari yote Afrika Mashariki na Kati itakuwa ni Kigamboni, na eneo tayari tumeshakwisha kulipata. Mimi sikulegeza kamba, nimwambia rafiki yangu mmoja, ukiwa unasafiri safari ndefu usijisikie vibaya kupumzika kwenye mti. Ukikaa kwenye mti watu wengine wanaweza kufikiri umechoka, umekata tamaa, uendelee. Lakini kumbe pale unavuta nguvu, unaongeza nguvu, unapata hewa nzuri, alafu ukianza unaanza kwa nguvu zaidi. Hata kitendo cha waziri wetu wa ujenzi kutupa uhakika wa fedha, na ndani ya mwezi huu mimi na mkuu wenu wa wilaya na timu tutaenda kukaa naye, barabara mojawapo itakayojengwa ni barabara inayokwenda moja kwa moja kwenye maeneo hayo tunayopanga kuwa ni ya showroom pamoja na viwanda. Lengo kuhakikisha magari yakija yanapita bila kuwa na usumbufu. Ndugu zanguni, tukiwa na showroom Kigamboni, Tayari tumeshaufungua mji. Hata thamani ya ardhi ya wilaya Kigamboni itafanya nini? Itapanda. Na hata waliokuwa na viwanja wameviacha kama vichaka watavikimbilia na kuvisafisha, kwa sababu tayari uchumi utaanza kuonekana. Nafahamu tu kwamba daraja letu pia nalo litaongezeka thamani, so mapato yataongezeka. Na kwa utafiti mdogo tu niliofanya, mji mmoja wa Dubai, eneo moja wanaita Hawili, mimi nilienda pale Hawili, kuna watu wanatoka Tanzania, kuna watu wanatoka Uganda, wanatoka Kenya, wanaenda kununua magari kule. Maana yake tukiwa nayo hapa sisi, kuna watu watatoka Rwanda, kuna watu watatoka Zimbabwe, watakuja kununua hapa, kwa sababu hapa ndipo palipo na bandari ya magari yote yanayoingia katika nchi zetu yanapitia kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam. Kwa sisi tutakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kufanya kazi, ndege zetu zitakuwa na abiria wengi, mahoteli yatakuwa na wateja, na hata sio tu Kigamboni bali Dar es Salaam yote itaongeza idadi ya wageni, kwa sababu fursa ya kiuchumi itakuwepo. Na niwaambie na ndugu zangu wote wale wa TRA wapi, wote watakuwa na ofisi zao mle ndani. Maanake mtu akitoka mle ameshawekewa na plate namba yake, huyo anaenda. Tunapunguza na wizi wa magari, tunapunguza na kila aina ya uharibifu, kwa sababu kuna watu wengine wanauza kwenye showroom, anakata ule mkanda, anaficha zile sehemu zote zilizoandikwa mwaka wa utengenezaji wa gari, anakuambia ni 2017, kumbe gari yenyewe ni 2020. Lakini pia na kampeni yetu ya madawa ya kulevya itafanya kazi vizuri zaidi, kwa sababu hao wengi wa magari pia miaka ya nyuma walikuwa wanaingiza madawa kupitia ndani ya magari. Utakuta showroom ya baadhi ya mataifa, sitaki kutaja majina yao, lakini wanauza bei ya chini kweli. Unajua wanapataje faida? Kumbe magari ndio yamekuwa kama mabegi ya kubebea madawa ya kulevya na kuingiza nchini kwetu. Kwa hiyo mimi ni matumaini yangu ya kwamba fedha hizi za ujenzi wa barabara zitaongeza chachu na kasi ya kukamilisha ndoto yetu ya kuwa na Kigamboni nzuri inayofikika kirahisi, Kigamboni ya viwanda. Na mfahamu tumeshapima zaidi ya viwanda, maeneo ya viwanda 240. Na jana mmemsikia waziri wetu wa ardhi amesema mbele ya Mheshimiwa Rais viko Kigamboni. Kwa hiyo tukishapata, na kuna karibia kama kilomita 14 kutoka kwenye kiwanda cha Bakhresa ambao tayari yeye ana gesi. Kwa hiyo tunaweza tukaivuta ile gesi ikasogea Kigamboni. Maanake wakati tunasubiri umeme mkubwa, ule mradi mkubwa ambao Mheshimiwa Rais anaujenga, basi na gesi inakuwa imeshaingia, na mwisho wa siku wananchi wanazidi kupata ajira, viwanda vinaongezeka na mambo kadha wa kadha yanakwenda kwa spidi kubwa. Dar es Salaam oye!